Taveta wameungana na Wakenya wengine katika shughuli ya kutoa maoni kuhusu mswada wa hazina wa NG-CDF, NGAAF na ile ya maseneta. Shughuli hii imeingia siku yake ya pili leo hii, siku ya pili hii leo ambapo kwenye kaunti hiyo mwakilishi wa kike Lydia Haika anaongoza shughuli ya kupata maoni. Wakazi wa Mwatate wametetea NG-CDF na NGAAF. Julius Mariki na kina cha taarifa hii.
Na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wameungana na wakazi wengine kwenye taifa la Kenya kutoa maoni kuhusiana na swala zima la hazina ya NG-CDF vile vile ile ya NGAAF. Na sasa tutakuwa tunapata maoni kutoka kwa wakazi wa Mwatate.
And I support this NG-CDF, and I ask the parliament that it should not move this motion, because we as students, we have been supported by this NG-CDF. If it were not it, I myself could have not been standing here supporting it. We come from very poor backgrounds. Our parents are struggling here and there, searching for something so that they can pay school fees, but they are still not able to pay. But here it is, the NG-CDF, providing an enabling environment for students to study without being sent home for school fees. Why should we move it? We should support it with all strength.
CDF pamoja na National Government Affirmative Action Fund imeweza kufanya mengi sana mashinani. So kulingana na kikao cha leo ni kwamba mwananchi wa Mwatate kwa kweli anasema kwamba hizi funds ziweze kuwekwa kwa katiba na hata ikiwezekana migao yake iweze kuongezewa ili kwamba maendeleo yazidi kuja mashinani.
Kweli wa maneno ni kuwa fund hiyo imeweza kusaidia watu wengi wanyonge kwa masomo, kwa majenzi ya shule na hata ofisi za machifu, police stations zimekuwa ziko katika hali mbaya sana, hawa watu walikuwa wanafanyia kazi. Lakini hivi leo Mwatate constituency kuna modern police station ambao Kenya mzima haijajengwa na imejengwa na NG-CDF.
This fund is not about a certain MP. This fund is about wao wananchi na maendeleo yao, na wananchi wamezungumza na wamesema hivyo, kwa sababu sisi wajumbe we are patrons, we are just patrons of this fund. Leo ni wewe, kesho ni mwingine, kesho kutwa ni mwingine, na tunataka continuity ya kwamba mjumbe yoyote ama kiongozi yoyote akichaguliwa at any given time anakuta the fund is there and it is secure, ya kwamba anaweza kuendeleza miradi bila kuwa na wasiwasi wowote. Na kwa kweli hii pesa imesaidia jamii. Wananchi wenyewe kwa semi zao wanasema, na pia wanataka Senate ikuwe empowered so that it can oversight the county. Most of the time tunasikia public outcry. Pesa yetu ya county inaliwa, the Senate is doing nothing about it, senator nini, nini, but he is not empowered enough to be able to do the oversight. So we are saying that even with the oversight fund, it's not about one senator. It's not about my senator in Taita Taveta. It's about all the senators and any other senator to come.
Na ni baadhi ya kauli zao ikiwemo wanafunzi ambao wameelezea umuhimu wa hazina hii. Leo hii tutakuwa tunafuatilia vile vile kupata maoni ya wakazi wa Wundanyi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwaki.
Naam, asante sana Julius Mariki mtazamaji, na tukiendelea.